Ya mzee Peter Msaga, kwa sababu tulipohamia katika eneo hili mwaka 73 ilikuwa ni porini, na sisi ndio tulikuwa mwisho kabisa, wala hapakuwa na barabara enzi hizo. Basi halmashauri iliona ni vema mzee aliyekuwa wa kwanza kuingia katika pori hili na sasa umekuwa mji, basi apate barabara yake ambayo inaitwa barabara ya Msaga.
Mimi nipo hapa ni Mzee Peter Msaga. Nafurahi kuona kijana wangu amekuja kututembelea na kutuona kama sisi ni familia. Kwa jambo leo ni la kufurahi sana upande wangu. Na pia nimefurahi kuona vijana wengine wamekuja kututembelea. Jambo la kwanza naona kwamba ni furaha kubwa kwa sababu wana upendo na sisi pamoja na wao. Kwani jambo moja la kufurahi sana kwamba kumbe kijana wangu anaishi vizuri kati ya makundi yake. Kwa jubilei ninafurahi kuona watu wamekuja kutusalimia na pia kutuonyesha hali halisi ya maisha yao wanapoishi. Na jubilei yetu inaonyesha kwamba ni furaha kubwa kwa sisi wote ambao kama ni wazazi na kama ni jamaa na marafiki, basi ni kitu kimoja cha kufurahisha sana kuona tunakuja kwa pamoja kwa ajili ya jubilei yetu. Mimi pande wangu ninafurahi kuona huyu padri mwenzangu, huyu padri kijana wangu anaishi vizuri na watu, kwa sababu kila mara anapokuja anatujulia hali na tunaongea kwa pamoja. Sijaona swala lolote ambalo linaleta matatizo katika maisha yake. Hiki kitu ambacho naona ni furaha kwa upande wangu.
Jina naitwa Agnes Ingirango. Mimi ninayo furaha kubwa sana kufika siku hii ya leo ya jubilei ya Padri Chesco mtoto wangu. Nimefurahi sana sana kwa sababu ni muda mrefu toka amepata upadri mpaka sasa. Tulikuwa tunategemea kwamba itafika lini ili na sisi tuwe naye pamoja. Tulikuwa siku zote tumekaa na mzee tunasema ifike jubilei na sisi tukiwa bado wazima tuje tusherekee pamoja. Alafu mimi saa nyingine nikiugua nilikuwa nafikiria hivi, naweza kufa akaja kuwa mwanangu yuko peke yake aseme mama hana, atajisikia vibaya sana. Lakini nafurahi kwa kuwa nimefika, nafurahi kweli kweli nimefika katika jubilei hii. Alafu furaha ingine ninayo kubwa kwa sababu yeye kila mara anapenda kuja kutuona wazazi na anaishi na wenzie kule vizuri. Maisha yake mimi sijasikia kusema kuna tatizo lolote. Naona ana furaha tu kila wakati. Kwa hiyo na sisi wazazi tulikuwa tunafurahi siku zote kwa ajili yake yeye. Huyu mwanangu kwa kweli toka utoto wake alikuwa na bidii ya kufanya kazi hapa nyumbani sana. Alikuwa anaweza kufanya kazi nyingi za hapa nyumbani na kusaidia wadogo zake, ananisaidia mimi nikichoka, ananisaidia, anasema mama, ngoja mimi nitakusaidia kazi hizi ziache, mimi nitafanya. Anafanya yeye. Kwa hiyo toka utoto wake kazi zake yeye zilikuwa ni nyingi sana. Palikuwa na basikeli hapa, akianza kuchota maji, na maji wakati huo tumekuja miaka hiyo ya 70 yalikuwa mbali. Anahakikisha mpaka pipa linajaa ndo anapumzika. Namwambia pumzika, anasema hapana, ninaendelea mama, maana wadogo zangu waoge na kesho tukienda shule maji tukuachie wewe. Maisha ya kuishi familia nyumbani Ni magumu, lakini yanapasa kuwa na uvumilivu mwingi. Hiyo inatakiwa sana kwa kweli. Tu muwe na uvumilivu mwingi vijana na familia nzima na waumini wenzangu wote. Uvumilivu uwepo kwenye maisha ya nyumbani, kwa sababu bila uvumilivu ndo hapo unakuta watu wanafarakana, wanabaki bila mawasiliano mazuri. Uvumilivu unatakiwa hasa hasa na kumuomba Mungu katika sala Mama Bikira Maria asaidie kutuombea. Tuwe wavumilivu, tuwe wenye upendo katika nyumba zetu, sisi wazazi na familia zetu nyumbani. Ndugu zangu waamini, nawaalika na nyinyi mpate nafasi ya kukaa na watoto wenu katika manyumba yenu, kuwahimiza. Kwanza, kitu cha kwanza, wasali kila siku. Uwe na mwamko wa kuambia watoto wako waende kanisani kusali, na nyi wenyewe nyumbani mnasali. Alafu baadaye mwambie mtoto, unaonaje, upendi mwanangu kuwa padri au sister? Unamhamasisha kuanzia wewe kumwambia, kwa sababu usiposema hivyo ni mara nyingi watoto hawakumbuki. Tuwe na mwamko wa kuambia wenzetu hivyo, watoto waweze kuwa na hamasa ya kwenda kuwa masista au mapadri.
Hapa tulipo ni nyumbani kwa wazazi wangu Mzee Peter Msaga na Mama Agnes Ingram, na hapa tuko kwenye sebule yao. Nyuma yangu ni baraka za Baba Mtakatifu ambazo tuliziomba wakati wa adhimisho la miaka 50 ya ndoa yao, ambayo sherehe hiyo ilifanyika mwaka 2008, na sherehe hiyo ilifanyika hapa hapa Manyoni kwenye kanisa la Kupaa Bwana. Na vile vile tunazo salamu nyingine tena ambazo wazazi wangu waliadhimisha, ni salamu za matashi mema na baraka, ambapo wazazi wangu waliadhimisha miaka yao 60 ya ndoa, ambapo ilikuwa mwaka 2018. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka ya wazazi, mafundisho yao na yote ambayo wametupatia katika maisha. Na sasa tunaendelea kumtumikia Mungu na wao wanaendelea kutuombea katika maisha yetu. Tunaamini kabisa, mimi pamoja na watoto wa familia hii tunaamini kabisa kwamba wazazi wetu siku zote wanatuombea na Mwenyezi Mungu anaendelea kutubariki katika shughuli tunazozifanya na katika utume ambao tunaufanya. Na vile vile hapa mbele yangu kuna picha ambayo tuliitengeneza, tuliichonga katika miaka yao 60 ya ndoa na tukaandika majina yao, Peter na Agnes, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, mama wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaamini ndiye ambaye daima anatuombea na kutusindikiza katika maisha yetu. Na ndio maana ibada ya misa takatifu kwa miaka 25 ya upadri tutamtolea Mwenyezi Mungu kwa heshima ya Mama Bikira Maria, msaada wa Wakristo. Nyuma yangu pale ipo picha ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo ambayo ipo pia kwenye sebule hii. Ni mwanzilishi wa shirika letu la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaamini kabisa mtakatifu huyu naye daima anatusindikiza katika sala zetu, na sisi kama wafuasi na mimi kama mfuasi wa Mtakatifu Gaspari ninaamini kabisa mtakatifu huyu yuko pamoja nami akinisindikiza katika utume wangu. Ndiyo maana tuko hapa Manyoni kwa lengo la kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa baraka na neema ambazo anatukirimia katika maisha yetu sisi kama familia, lakini vile vile mimi kama mtumishi ndani ya kanisa. Mimi Padri Chesco Peter Msaga, misionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, ninapenda kutoa shukrani za dhati kwenu ninyi nyote ambao mmeshiriki katika misa hii ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu ya miaka 25 ya upadre wangu katika parokia hii ya Kupaa Bwana hapa Manyoni. Ninasema asante sana kwa ushiriki wenu wa dhati. Kwa kweli mmejitokeza kwa wingi, sikukuu ilifana sana, ilipendeza sana. Ninatambua kwamba mmekuja ni kwa sababu ya upendo wenu Ni kwa sababu ya ukarimu wenu, ni kwa sababu ya kujali. Ninasema asante sana. Mwenyezi Mungu awazidishie mara 100 kwa kila ambacho mlijitoa, kwa vile ambavyo mlijitoa. Ninatambua kwamba kila mmoja wenu ambaye mlifika katika sherehe hiyo, mlifika kwa lengo la kusema asante kwa Mwenyezi Mungu, kwa maisha ambayo kila mmoja wetu amejaliwa, kwa wito ambao kila mmoja wetu amejaliwa. Mungu awabariki nyote kwa majitoleo yenu. Natambua kwamba parokia ya Manyoni, baba paroko pamoja na mapadi ambao au wamisionari ambao mnaishi hapa, pamoja na watawa ambao mnaishi hapa, halmashauri ya walei, kamati mbalimbali, mlifanya kazi kubwa ili kuhakikisha kwamba sherehe hii inafanikiwa, na hakika kweli imefanikiwa vizuri. Nitoe shukrani za dhati, nitoe shukrani za kweli kwa kila mmoja kutoka moyoni mwangu kwa majitoleo yenu na sadaka zenu. Asanteni sana, Mungu awabariki nyote.